Senator Madzayo.
Asante Mstahiki Spika. Swala langu la kwanza linakwenda kwa Inspector Generali. Inspector Generali, nataka atueleze wazi kabisa ni kwa sababu gani kulikuwa kuna lazima ya kwamba huyu mtu aliyeshikwa kule Homa Bay, huyu Kajwang', huyu Ojwang', sorry my brother Kajwang', huyu Ojwang' aliyeshikwa kule kwa Homa Bay kuchukua safari ya masaa mengi kama hayo mpaka Nairobi, kulikuwa na sababu gani hapo katikati ya kwamba ni lazima aje Nairobi? Swala la kwanza. La pili, nataka kujua ni kwa sababu gani alipokuwa amefika Nairobi kulikuwa na wale mapolisi waliotangulia kuingia ndani ya cell na kuharibu zile CCTV ziko pale ndani, ili chochote kitakachofanyika pale ndani, atakayeingia na atakayetoka hataweza kuonekana katika ile kamera. Ni nani waliofanya kitendo kama hicho ambacho kiliweza kupoteza ile CCTV isiweze kuona ni nani aliyeingia ndani ya ile cell ambayo Ojwang alikuwa hapo? Na hatimaye mwisho, ile CCTV ambayo ingetusaidia wale watu waliingia pale ndani, wewe mwenyewe ukiwa kipaumbele ukisema ya kwamba pengine huyu alijigonga mwenyewe akafa. Nataka kukuambia ukweli wa mambo ni kwamba hakuna binadamu ambaye yuko ndani ya cell anaweza kujigonga mwenyewe mpaka akajiua unless alikuwa na akili punguani. Kwa hiyo nataka kujua wale walioingia, wale mapolisi walioingia pale ndani na wakamuua Ojwang ni kina nani? Tunataka kujua. Asante Bwana Spika.
The Majority Leader.
Mr. Speaker, I have followed the presentation from IPOA, who are the constitutionally charged body with investigating such incidents. However, I found their